Magumu ni kiwanda cha kukutengeneza. Manake kuna mahali ambako hujatengenezwa vizuri. Sasa unapopitia magumu, yale magumu yanaanza kukutengeneza. Kama ulikuwa unaongea sana, yanaanza kukunyamazisha. Naanza kuwa mpole. Wewe fuatilia tu. Kipindi cha magumu watu wao ongei sana. Tena mtu akija akiongea ongea na wewe naona kama unanikera. Bwana, mimi nahitaji utulivu. Sio utulivu. Yuko hapa kiwandani. Hapo akili najiuliza nitatokaje? Chakula hichi. Si mnakulaga chips na kuku na tomato na ukwaju na nini nini. Kipindi hichi hata chakula kula hivi. Harufu inakuja unatamani, lakini hapa njaa unasikia, lakini hamu ya kula. Unaweza ukala chakula kidogo sana. Kwa nini? Uko kiwandani. Unatengenezwa. Kiatu kinapigwa polish. Kinapigwa polish. Mpiga polish anakianga anasema hapa bado, anapitisha tena. Kama kiatu kingekuwa kinaongea wakati mpiga polish anakipiga polish, angekuwa anambia niache. Maana anakipiga mara ya kwanza anakiweka kwenye jua. Anakiangalia kwamba sasa hivi kiwi imeshaingia na ngozi. Kwa anaichukua tena anapitisha mara ya pili. Akipitisha mara ya pili anakiangalia, anakipiga tena kwenye jua. Alafu anakuja kukikarabati, anakitengeneza ile polish ya mwisho. Akija mwenye nacho kikiangalia sema hongera sana. Lakini laiti kiatu kingekwambia maumivu yaliyopitia wakati napigwa polish, kiatu kingekuelezea wakati unakivaa ungekiheshimu, wakati unapita kwenye tope ungekifuta. Ande kama shatarabosaka, wakati unapita kwenye mawe ungepita kwa utaratibu. Ni kwa sababu hujui kiatu kinapitia nini, ndio maana unakitumia hivyo hasara. Laiti ungejua kiatu kinapitia nini ungekiheshimu. Hicho kiatu kinaenda chooni, hicho kiatu wewe, hicho kiatu kinakanyaga kinyesi, hicho kiatu, lakini wewe huoni. Ndivyo yalivyo mapito, yanaweza kakupeleka mahali kokote, yanaweza yakakudharaulisha, yanaweza asikuheshimishe, yanaweza kakuvua nguo, yanaweza kakupa aibu, yanaweza kafanya kila kitu juu yako, lakini maadamu uko mikononi mwa Bwana, sema nafinyangwa, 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 ninatoka hapo nikiwa ni kiatu kizuri. Hata mtu atakaponiangalia atanitamani. Anisaidie kumpa jirani yako 5, mwambie hiyo iwe yako kwa jina la Yesu.